Kipenzi cha mashabiki wa Young African, kipenzi cha uongozi wa Young African, mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, mzee funga funga, yani yeye kila mechi anayocheza ni mpaka hakikisha amefunga goli, na ukiona hajafunga basi ujue mechi siku hiyo ni ngumu au wapinzani wamemzuia kwelikweli asiweze kupita. Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, mwamba ambaye ameifanya Young African izidi kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa na msimu mzuri kabisa siku hadi siku mpaka sasa anazidi kufanya vizuri katika upande wa soka la mpira. Sasa Fiston Kalala Mayele ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji na mfungaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Sasa kabla sija kujuza habari kamili na mambo yaliyofanya Fiston Kalala Mayele kuchaguliwa kuwa mfungaji bora na mchezaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa popote pale utakapokuwa pasipo shida yote. Na habari kubwa tukupana usiku wa leo ni kuhusiana na mwamba wa kutetema, mzee wa kufunga funga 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 Fiston Kalala Mayele ambaye yeye anafunga funga sana kila mechi, na ukiona mechi yoyote hajafunga basi ujue siku hiyo mechi ilikuwa ni ngumu au wapinzani wamemzuia sana na wamembana kweli kweli asipate nafasi ya kuweza kufunga. Mzee huyu funga funga Fiston Kalala Mayele ambaye kiwango chake kimezidi kupamba moto sana siku hadi siku katika upande wa soka la mpira na yeye ndio anayefanya sana klabu ya Young African wananchi kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania, maana pasipo kufunga huwezi ukapata ushindi. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ndiyo anayefunga funga na kuifanya klabu ya wananchi Young African kuzidi kupata ubingwa katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Fiston Kalala Mayele amechaguliwa kuwa mfungaji bora na mchezaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Fiston Kalala Mayele ndo amechaguliwa kuwa hivyo, maana yeye ndio amefunga magoli mengi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini pia yeye ndio alikuwa mchezaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, kwa sababu mpaka ligi yote hii katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika hajapewa kadi yoyote ile. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji bora na ni mfungaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Yeye ndiye amechaguliwa kuwa mfungaji bora na mchezaji bora. Fiston Kalala Mayele, mchezaji mwenye utulivu, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji kipenzi cha mashabiki wa Young African, mwenye kiwango cha utulivu cha hali ya juu, Fiston Kalala Mayele ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika upande wa soka la mpira. Yeye ndiye amechaguliwa kuwa mfungaji bora na mchezaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, kwa sababu yeye hana kadi yoyote na hajacheza faulo mpaka michezo yote inaisha. Amefanya vizuri Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo yeye ndiye amechaguliwa kuwa mfungaji bora na mchezaji bora wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, na hatimaye pia akumlazi na hatimaye pia ameweza kutoa kiatu katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Amejichukulia kiatu cha mchezaji na mfungaji bora Fiston Kalala Mayele kutokea katika klabu ya wananchi Young African, ambaye Fiston Kalala Mayele katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika yeye ameweza kufunga jumla ya magoli 7, ambaye yeye ndio kiongozi mwamba ambaye ameongoza katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika kwa mchezaji ambaye ameongoza kuwa na magoli mengi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Yeye ndio mwenye magoli mengi na yeye pia ndio ameongoza kufanya assist, ametengeneza assist nyingi sana Fiston Kalala Mayele. Tunakumbuka alitengeneza assist katika timu ya Marumo Gallants, yeye ndiye aliyetengeneza assist na kumpasia Kennedy Musonda, hatimaye Kennedy Musonda akawa amefunga goli katika kipindi cha pili. Hii ni assist iliyotengenezwa na Fiston Kalala Mayele, hatimaye Kennedy Musonda akawa amefunga. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ana jumla ya magoli 7 ambayo ameweza kufunga katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini pia ndiyo ambaye anaongoza kuwa na assist nyingi katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Kwa hiyo tunaona kwamba mchezaji huyu ni jinsi gani ana uwezo mkubwa, ni jinsi gani anapambana na ni jinsi gani ana mchango mkubwa katika klabu ya wananchi Young African. Licha ya kwamba Young African Haikufanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Wamekosea kidogo tu, yani wamekosa kidogo tu, yani uwezo wa kuweza kulitoa kombe hili walikuwa nao Young African, lakini walipokosea ni kidogo tu, ni kuruhusu magoli mawili wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Hilo ndio kosa kubwa tu walilofanya na ndio kosa lililopelekea Young African kuweza kushindwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Kama laiti Yanga angeweza kuruhusu goli hata moja katika dimba la Benjamin Mkapa, au Yanga kama angeshinda goli mbili nyumbani na akaruhusu hata goli moja, basi Yanga uwezo wa kutoa kombe hilo walikuwepo nao. Lakini kosa kubwa alilofanya Young African ni kuruhusu mabao mawili katika dimba la Benjamin Mkapa. Yaani wao walikuwa nyumbani na wakaruhusu magoli mengi, wakafunga goli mbili na wao wakashinda goli moja tu. Hilo ndio kosa kubwa ambalo Young African alilifanya, kuruhusu mabao yote mawili. Hii ndio sababu kubwa ambayo imeweza kuwapelekea wananchi kuweza kushindwa kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika na hatimaye wakaambulia kutwaa medali ambazo medali hizi ndizo wameweza kurudi nazo. Tunaona wachezaji, hata Fiston Kalala Mayele hakuweza kufurahishwa kabisa na kitendo hicho cha kuweza kushindwa kupokea kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Fiston Kalala Mayele mpaka chozi lilimtoka, hata kocha Nabi pia aliumia kweli kweli, walisikitika kweli kweli kushindwa, waliposhindwa kutwaa ubingwa huu walisikitika sana. Fiston Kalala Mayele mfungaji wa magoli mengi, chozi lilimtoka baada ya kushindwa kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Lakini sio mbaya, maana asiyekubali kushindwa sio mshindani. Young African uwezo wanao, inabidi wajipange kwa msimu mwingine ujao waweze kufanya kitu kingine bora zaidi, maana mpaka hapo hatua walioifikia ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo Young African asikate tamaa, bali wajipange kwa msimu mwingine ujao na watafanya vizuri sana, kwa sababu kikosi wanacho kiko vizuri, kikosi kiko bora. Wajipange kwa wakati mwingine ujao na watafanya vizuri tu, kwa sababu uwezo wa kufanya vizuri wanao. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama ni mpya tu katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, kabla hujafanya chochote kusi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na mimi naitwa Official Sam, na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.